Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya kibajaji chetu, story na mastaa kwenye kibajaji, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji.
Bana, Kibajaji kilikuwa kina wakati mzuri sana kuweza kupiga story na mtumishi wa Mungu Nairobi Simwinga kama kawaida tena.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni gospel artist. Lakini pia ni mwalimu wa praise and worship. Nadili sana na waimbaji wale wanaosifu na kuabudu, hasa wanaofanya live music. Lakini pia mimi ni producer na produce muziki wa Injili. Nafanya vitu vingi na Mungu amenipa neema ya kuwa na vitu vingi. Ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya.
Lengo la kukutembelea ni kutaka kujua ni kwa kiasi gani umeguswa na muziki wa Professor Jay. Mbali na wewe ni gospel artist, lakini kwa namna moja ama nyingine nadhani pia unasikizaga muziki wa duniani.
Ya, muziki ni muziki tu. Ya.
Kuna mwingine anakuambia mimi mlokole sana bwana, mimi bwana usitaki kabisa kuwa upande. Hivi ni kwa kiasi gani unatenda dhambi kwani?
Hapana, muziki ni muziki tu, ni uelewa tu. Watu kutokuelewa ndio wanafikia mahali pa kuweza kuhukumu, labda kuona kama muziki fulani kama haufai. Muziki ni muziki, na ukizingatia vyombo tunavyovitumia ndio vile vile. Vyombo tunavyotumia makanisani ndio vile vile vinavyotumika popote. Keyboard ni ile ile, magitani yale yale, drums ni ile, mic ni zile zile.
Mic ni zile zile.
So kwa hiyo muziki ni muziki tu. Yeah, hapo napenda tu kusema kwamba muziki ni muziki. Na kwa huyu mtu Professor Jay ambaye umemzungumzia hapa, ni mtu mkubwa sana ambaye anajulikana
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
na amefanya kazi nyingi ambazo zimesaidia jamii. Hata ukiangalia nyimbo zake nyingi zimekuwa ni nyimbo za mafundisho. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu ni mtu wa muhimu sana. Mimi kwangu namuappreciate sana, namkubali sana kutokana na muziki anaofanya na pamoja na nyimbo zote ambazo ameziimba zimekuwa za mafundisho kweli kweli. Zinasaidia kufundisha jamii. Na sisi watumishi wa Mungu lengo letu moja ni kuwafundisha watu waweze kujua mapenzi mema ya Mungu. Kwa mtu anapotokea na anatoa ujumbe wa kusaidia watu, huyo ni mtumishi wa Mungu pia.
Vibao gani labda vya Professor Jay wakati vinatoka ama vinafanya vizuri?
Kuna ule wimbo aliwahi kuimba, anasema kwamba alimshirikisha Feruzi. Sio wimbo?
Starehe.
Ya, wimbo Starehe ule. Ni wimbo ambao kwa kweli ulinigusa sana. Niliona ameuimba yani ukiwa na maadili mazuri sana ya kufundisha, yani anampa mtu tahadhari kwenye maisha. Kwa hiyo ni nyimbo nyingi. Kuna ule wimbo mwingine kama alisema Zali sijui.
Zali la mentali. Oh, vijana wengi sana wanapenda kuutumia bwana zali la mentali. Wanaona umekuta dodo kwenye 40. Bwana.
Zali la Mentali. Ya, nyimbo nyingi, ana vibao vingi.
So ukizingatia kwenye zali la mentali, wewe kwa namna moja nyingine ushakutana na zali lolote ile kwenye maisha yako?
Sasa Zali kwa sababu ni kitu
Achana na masuala ya mapenzi, maisha kawaida.
ya, kwa sababu Zali ya, kwanza ni fursa. Unapozungumzia Zali maana yake unazungumzia fursa, kwamba mtu ameipata fursa ambayo alikuwa hajategemea
Naelekea Kiligeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimshazade nyi acheni, nawapa hai machizo ananipa peace, tunafurahi
kuwa nayo, akakutana na mtu tu akamtoa katika sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Mimi nimekutana na mengi tu, nakutana na mtu anakuambia bwana wewe bwana unafanya muziki wa injili kweli? Sasa bwana basi ngoja nikupe hela ya kurekodi wimbo mmoja bwana. Ni Zali hilo unajua. Hujategemea mtu anakutoa. Kwa hiyo ni wimbo mzuri kwa kweli.
So tunataka tumuombee Professor Jay kwa sababu najua yupo kwenye kipindi ambacho anaugua kwa muda mrefu. Yes, tunataka tuatie faraja ndugu zake, mke wake, wadogo zake, ili waone kuna watu pia bado wanamkumbuka na wanapenda kuona kazi za Professor Jay zikiendelea kufanya vizuri, wanapenda kuona akirudi kwenye ulingo wa siasa, akiendelea kuongoza binadamu na wanyama kama yeye alivyokuwa anasema. So tunataka tumfanyie maombi haya maalum leo na mheshimiwa mtumishi wa Mungu, gospel artist Nairobi Simwinga. So karibu mtumishi.
Asante sana. Kwanza napenda kusema Mungu anawapenda watu wote na Mungu ni wa wote, na Mungu hapendi watu tupate matatizo, wala hapendi sisi tupate shida, wala Mungu hapendi tuugue. Mungu ni mapenzi yake sisi tuwe wazima. Kwa nafasi hii pia napenda nikushukuru wewe ndugu mtangazaji, kwa sababu pia mmelijua hilo, mmeendelea kuhamasisha watu kuendelea kumwombea mtumishi wa Mungu. Mimi namuita mtumishi wa Mungu Unajua mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ya kuwajenga watu ni mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanachanganya kazi ya Mungu ni kazi yoyote, hata kulima ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo basi mimi nakwenda kumwombea huyu mtumishi wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, wewe ni Mungu unayependa watu. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo, unatuwazia yaliyo mema, na kila siku unawaza ili tuwe na maisha mazuri, tuwe na afya njema. Kwa kuwa afya njema ni baraka ambazo Mungu umeziachilia kwetu. Baba, katika jina la Yesu, ulimpa kipawa cha mziki, na katika kipawa cha mziki naamini wako wengi ambao wamejengeka na wako wengi ambao wameimarishwa. Lakini tazama, amepitia katika kipindi hiki cha kuugua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema Yesu ulidhihirishwa ili ya kwamba uzivunje kazi za Ibilisi. Natamka uzima juu yake katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo. Natamka afya njema katika jina la Yesu, akarejee katika hali yake ya afya ya awali katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tumepona. Nami natamka uzima sasa kwa Profesa Jay katika jina la Yesu Kristo, akawe mzima kuanzia sasa. Tunaendelea kukiri ushindi juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima, natamka afya njema, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu uponyaye, wewe ni Mungu wa uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Nami ninakiri uzima sasa, natamka uzima sasa kwa Profesa Jay. Nakataa magonjwa yote katika jina la Yesu. Roho zote za giza hazina nafasi katika jina la Yesu. Roho za mgandamizo katika jina la Yesu hazina nafasi. Ninakiri uzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu hata Profesa Jay amepona katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka afya njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho zote za giza, roho zote za kuzimu hazina nafasi. Shetani hana nafasi wala hana mamlaka ya kukandamiza maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetupenda, unatupenda wanadamu, unawapenda watu, unatupenda sisi wote. Unataka tuwe na maisha mazuri, unataka tuwe na afya njema, kwa kuwa afya njema ndio baraka ya kwanza ambayo umeiachilia kwetu. Baba, nami natamka sasa ushindi kwa mtumishi wako, natamka ushindi sasa kwa Profesa Jay katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za mauti hazina nafasi, tunazipinga kwa jina la Yesu. Roho zote za uharibifu katika mwili wake tunazipinga kwa jina la Yesu. Tunaamuru uzima katika jina la Yesu, na iwe uzima kwa Profesa Jay, na iwe afya njema kwa Profesa Jay katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza wote. Natamka uzima likarabosai kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akawe mzima, akapokee uzima, akapokee ushindi katika jina la Yesu, na akarejee katika afya yake ya awali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu ambaye unatuwazia yaliyo mema. Nami sasa nakushukuru kwa kuwa umemponya, nami sasa nakushukuru kwa kuwa umempa afya njema, nami sasa nakushukuru kwa sababu utamuinua tena. Baba, tumeomba ila pia tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu tuponyaye. Tunakiri ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidalika.